Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Katika ajali ile, ili na wao waweze kupona kwa haraka. Mwenyezi Mungu awasaidie na madaktari wafanye kazi yao ili warejee kwenye majukumu yao ya kila siku. Na naamini sijapata taarifa kama ambao, na naamini sisi ni waungwana kwamba wale ambao walikuwa na bidhaa zao pale hakuna ambaye amepotelewa, na tunaamini hivyo kwa sababu ya ulinzi uliopo. Na mimi niendelee kusema namshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maana ndiye alikuwa wa kwanza na kuagiza kuhakikisha yote yanasimamiwa vema. Sasa mwenyekiti amesema vema sana kuhusiana na shukrani. Na kwa kweli kama tutakuwa ni watu ambao ni weledi na tunaelewa pamoja kama wengine ni vijana, kwa kweli Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan hakika kama ambavyo akina mama wako hivyo, yeye ni mama yetu na ana upendo wa pekee. Kwa hiyo lazima tumshukuru, na kwa kweli yeye ndiye aliyosimamia jukumu hilo mpaka limefikia hapa, na naamini hakuna malalamiko mengine yanaendelea. Ndugu zangu wafanyabiashara, pamoja na majukumu mengine, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, kazi yetu kubwa ni kuratibu shughuli za uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji, lakini na ufanyaji biashara hapa nchini. Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo sekta ya biashara, tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara ili tuhakikishe tunawezesha wafanyabiashara wa ndani, lakini pia hata wale wanaotoka nje waweze kufanya biashara na kuwekeza hapa nchini katika mazingira ambayo ni bora na wezeshi. Na haya ndugu zangu ni maelekezo pia ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Alisema, na mimi kwa vipindi tofauti tofauti, wakati nikiapishwa, kwa sababu wizara yangu nimekaa hapo, mabadiliko yamekuwa mengi. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha sekta binafsi inakuwa, inaimarika na iwe injini ya maendeleo ya uchumi wa nchi hii. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hayo nimesema rais wetu ameshaelekeza na tumeendelea kufanya jitihada kubwa kuhakikisha tunaendelea kutafsiri maono haya ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuiwezesha sekta binafsi iweze kuchangia ipasavyo katika uwekezaji wa mitaji na ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Ndugu zangu, pamoja na jitihada kubwa zinazoendelea kufanyika, serikali inatambua uwepo wa sheria, tozo na ada nyingi katika biashara na shughuli nyingine mbalimbali za uzalishaji ambazo zimekuwa zikichangia katika kuongeza gharama za uzalishaji pamoja na urasimu, na hivyo kuleta changamoto ambazo baadhi mwenyekiti wetu amezisema hapa, na kufanya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini au zinazopita hapa nchini kushindwa kushindana. Kamishna mkuu ameanza kusema hapa, amemalizia kushindana katika soko ndani ya nchi yetu, lakini pia hata katika jumuiya zetu. Tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko kwenye jumuiya ya SADC ambayo ni jumuiya ya maendeleo kusini mwa Afrika, lakini sasa tuko kwenye eneo huru la biashara Afrika AfCFTA. Sasa kama biashara zetu, kama mazingira yetu yaenda hivi, maana yake ndio unakuta tunakuwa sio shindani. Aidha, serikali katika kushughulikia changamoto hizo, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu tumeendelea kufanya mapitio ya sheria, sera, lakini na sheria ndogo, bylaws, kanuni na taratibu zinazosimamia wizara za kisekta, lakini mamlaka za serikali za mitaa, mamlaka za udhibiti, ambalo si jina mzuri sana, bado tunaendelea kusema kwa sababu kazi yao sio kudhibiti, nadhani ni taasisi za urekebu, regulatory authorities. Wengine bado tunaendelea kudhibiti.
pamoja na taasisi za serikali ili tuendelee kubaini na kutoa mapendekezo yatakayoleta ufanisi katika utendaji. Maeneo ambayo yameendelea kufanyiwa kazi ikiwa ni utekelezaji wa mkumbi au blueprint. Maeneo ambayo yameendelea kufanyiwa kazi ni pamoja na maeneo ya kikodi, ada, tozo, ushuru, lakini na vibali, permits, leseni za udhibiti au urekebu kama nilivyosema, na leseni za biashara. Sasa haya yanaenda kwenye eneo la kisera ambalo kamishina mkuu wa TRA alisema, pamoja na mengine. Ndugu zangu, hii ni baada ya uchambuzi uliofanywa na serikali baada ya kuandaa ule mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, mkumbi au blueprint, ambapo baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa yanahitaji au marekebisho kidogo au mengine hayahitaji mabadiliko ya sheria, na yalianza kufanywa kazi tangia mwezi Julai mwaka 2018. Aidha, mpango wa utekelezaji wa mkumbi au blueprint tayari ulishakamilika na utekelezaji wake ulianza kutekelezwa tangia mwezi wa Julai mwaka 2019. Nasema haya ili muelewe kwamba tayari serikali pamoja na changamoto zinazoendelea kuelezwa, lakini tayari tunachukua hatua mbalimbali ambazo serikali inaona ni muhimu kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara. Ndugu zangu wafanyabiashara, serikali pia iliandaa muundo na mgawanyo wa majukumu ya sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa tarehe 29 Januari mwaka 2022, ambapo ulianzisha idara ya viwanda, biashara na uwekezaji, na baadaye Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tuliandaa mwongozo wa utekelezaji wa muundo huo mpya wa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu zangu, hii ni pongezi kwa serikali ya awamu ya sita, kwa sababu haya ni maelekezo pia katika kutekeleza ile adhima ya kuifanya sekta binafsi kuwa sekta kiongozi, ambayo ndio maono ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo ndugu zangu, ni matumaini yangu kwamba mwongozo huu utaendelea kutumika kama nyenzo muhimu ya kusimamia utekelezaji wa majukumu ya sekta za viwanda, biashara na uwekezaji hapa nchini. Ndugu wafanyabiashara, serikali inaendelea kuweka mifumo yenye tija ili kuchochea mageuzi kwa kutumia rasilimali zilizopo kwa kuzingatia umuhimu wa sekta katika kukuza uchumi na kuongeza fursa mbalimbali ikiwemo ajira. Baadhi ya mifumo hii ni pamoja na mfumo wa ufuatiliaji na tathmini, mfumo wa ukusanyaji mapato kupitia wenzetu wa TRA na maeneo mengine, lakini mifumo ya usajili za kibiashara na utoaji leseni. Aidha, tarehe 30 mwezi Julai mwaka 2024 Wizara ilizindua sera ya taifa ya biashara ambayo ilikuwa ni mauisho ya sera yetu ya mwaka 2003 na sasa tuna toleo la mwaka 2023. Ilikuwa sera ya biashara ya mwaka 2003, sasa tuna sera ya biashara ambayo imeuishwa, imepitiwa, ambayo ni toleo la mwaka 2023. Pia tunaendelea na mapitio ya sera nyingine ikiwemo sera ya maendeleo endelevu ya viwanda SIDP ambayo ni ya mwaka 1996 na ilikuwa inaishia mwaka 2020. Lakini pia tunapitia na kuisha sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo ambayo pia nayo ni ya mwaka 2003 ili ziweze kuendana na hali halisi ya sasa. Ndugu zangu wafanyabiashara, katika risala ambayo imesomwa na mwenyekiti wetu wa Kagera kwa niaba ya mwenyekiti wafanyabiashara taifa, changamoto mbalimbali zimeelezwa ambazo nyingi kati ya hizo Ni za kikodi, ushuru na tozo mbalimbali, lakini pia kwa mbali au kwa namna moja au nyingine ni za kisera, kwa sababu haya ni utekelezaji wa sera, na ndio maana kamishina wa mapato ameeleza vizuri sana kwamba tayari wameshaanza kuyafanyia kazi, na sote ni mashahidi, tunaona baadhi ya changamoto hizo zimeshaanza kupatiwa suluhu au kutatuliwa, kama si kwa asilimia fulani basi angalau tumeshaanza. Nipende kuwahakikishia ndugu zangu kuwa serikali ya awamu ya sita kwa sasa inazishughulikia changamoto hizo kwa upana na kwa undani zaidi. Kama ambavyo mnafahamu, Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi makubwa kuhakikisha anasimamia hili aliloagiza, alishaunda kamati ya kushughulikia changamoto mbalimbali za kikodi na tozo zinazowakabili wafanyabiashara nchini, na hizo ambazo mmezitaja na zingine ambazo labda kwa namna moja hamjazitaja. Ndugu zangu, niwahakikishieni, tunaamini kamati hii baada ya kukamilisha kazi yake itaishauri vema serikali namna ya kutatua au kushughulikia changamoto hizo ili kuweza kurekebisha au kuzimaliza kabisa na kuendelea kwanza kuboresha mazingira kama nilivyosema ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini, lakini pili kuboresha ukusanyaji wa mapato na kuondoa changamoto hizo kama ambavyo amesema vyema sana kamishina wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nawaomba kama ambavyo Watanzania tulivyo, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania amesema vema sana kwamba sisi ni waungwana na tulifundishwa hivyo, tuwe na uvumilivu. Rais wetu mpendwa ameonesha nia na ndio maana ameanza na kuchukua hatua hizi. Naomba tuendelee kuvuta subira wakati kamati hiyo ambayo ni maelekezo ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi yake ikamilike na watuletee yale ambayo watakuwa wameyaona, na serikali yenu sikivu imeendelea na itaendelea kufanya kazi kutatua changamoto hizo. Aidha ndugu zangu, kwa changamoto nyingine kama vile za usajili wa biashara, utoaji wa viwango, upimaji wa vinasaba kwenye mafuta na kadhalika ambazo zimeelezwa mle, naomba nichukue nafasi hii moja na mimi kusema tuendelee kuwasiliana, kwa sababu waziri wangu Daktari Suleiman Said Jafo pamoja na mimi tumekuwa tukiendelea kutembea maeneo mengi, lakini leo tunakushukuruni kwa kukusanya wafanyabiashara wa Tanzania mzima hapa Dar es Salaam, tukiacha ile mikoa michache minne ambako nako na sisi tumekuwa tukipita na kukutana na wafanyabiashara ili kupata maoni yenu. Endeleeni kutupa maoni katika forum mbalimbali tunazopata nafasi ya kukutana, lakini pia kupitia ofisi yetu ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kupitia waziri wangu, tuko tayari na tuko wazi kuhakikisha tunaendelea kuzipokea changamoto, lakini na ushauri wa namna ya kutatua changamoto hizo. Lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya waziri wa Viwanda na Biashara kwa haya ambayo yameelezwa leo, kuzielekeza taasisi ambazo zimeguswa katika changamoto zile, ikiwemo Shirika la Viwango Tanzania TBS, lakini pia wameguswa BRELA ambao leo naona hawajaja hapa, lakini WMA kwa maana ya Weight Measures Agency, wakala wa vipimo Tanzania, lakini pia na wenzetu wa OSHA na taasisi nyingine zote ambazo zimeguswa. Tuboreshe utendaji wetu, tuboreshe utendaji wa kazi, kwa kuwa kazi yetu kama nilivyosema na taasisi nyingine zote, kazi yetu ni kuwezesha zaidi biashara ziweze kukua na sio sisi tuwe vikwazo wa kukua kwa biashara hizo Tanzania na kuwa shindani ili tuweze kushindana na nchi zingine.
Kwa taasisi zote zilizoguswa, kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wafanyabiashara wafanikiwe, lakini pia hiyo itasaidia kuvuta au kuvutia uwekezaji zaidi kutoka kwa wafanyabiashara kutoka nchi zingine. Vile vile naomba sana, ni maelekezo ya Waziri wa Viwanda na Biashara, tuendelee kusogeza huduma zetu karibu zaidi na wateja wetu. Isitokee sasa mfanyabiashara ndio aanze kusumbuka kufuata sisi, sisi ndio tuwafuate wafanyabiashara. Sasa hili wakati mwingine inaweza kuwa sio rahisi, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli, kwa sababu afisa wa TRA hapa alisimama akatoa mfano, lakini ndio ukweli, sio mfano. Akasema katika kila shughuli au biashara au uwekezaji unaofanyika hapa Tanzania au nchini, serikali tayari ni mdau kwa asilimia 30. Nadhani ameweka chini, ni zaidi ya asilimia 40, kwa sababu serikali unayosema wewe labda ni hii tu ya mamlaka ya mapato TRA, lakini serikali na taasisi zake zote, yaani ukianzisha tu biashara tayari sisi tuna asilimia 40 hapo, kwa maana serikali kwa ujumla wake. Sasa maana yake ni nini? Sisi kama serikali kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawezesha uendelevu lakini na uanzishwaji wa biashara nyingi zaidi, ili tuweze kupata shares, udau wetu asilimia kubwa zaidi. Katika akili ya kawaida ni binadamu tu ambaye hawazi vizuri, ambaye kuna mtu yuko tayari kumfanyia kazi ili mradi tu uruhusu afanye kazi, halafu wewe ukae nyumbani unapata tu asilimia 40 ya kazi ya mtu yule anayefanya. Maana yake nataka kusema tuanze kufikiria kibiashara. Narudia tena, nimekuwa nikisema maeneo mengi, watumishi wa serikali, taasisi zetu, tuanze kuwa na mawazo ya kibiashara. Sasa ndugu zangu, kwa nini tunasema haya? Tunataka tuhakikishe, kwa mfano umesema swala la vinasaba kwa TBS, waanze kufanya kazi zao vizuri na kwenda kwenye mikoa na kanda mbalimbali, ili kama kuna watumishi wako huko ambao hawafanyi kazi vizuri, wahakikishe wanawafikia wafanyabiashara wa mafuta na maeneo mengine yote, ili tuhakikishe tunawasaidia tutatue changamoto hizo. Ndugu zangu, sisi watumishi wa serikali hasa kwenye taasisi za urekebu, nilikuwa nawapa mfano na leo nitasema, kamishina wa TRA yuko hapa ndugu yangu, anajua tumetoka mbali, classmate wangu. Tupate likizo kwa mfano, tupeane likizo watumishi wa serikali, na hasa sisi kwenye taasisi huko tunapeana pia na mtaji. Si kama leo mmechangia hapa bwana milioni tupeane mitaji angalau milioni mbili mbili, kwamba bwana nakupa likizo mwaka mmoja, kaanzishe biashara, mshahara utalipwa, lakini nakupa angalau milioni 5, kaanzishe biashara na wewe uanze usajili biashara yako, fungua vibali, nenda kapigwe kwa osho huko na osha na kadhalika. Alafu baada ya mwaka mmoja uje utuambie umeoshwa vizuri sana na osha huko. Nadhani baada ya hapo ndio tutaelewa namna ya kuwahudumia hawa wenzetu. Nataka tuwe na mawazo ya kibiashara. Mimi Wizara ya Viwanda na Biashara, kazi yetu ni kuwatetea, kuwasaidia, ni mzazi, ni mlezi wa wafanyabiashara. Na bahati nzuri kamishina wa TRA amesema vyema sana kwamba sasa katika hoja zenu mojawapo ni hii ya kuona namna gani tunapunguza VAT kutoka asilimia 18 mpaka 15. Mimi nasema hata inaweza kufika hata single digit, asilimia 10 au 9. Lakini tuna kazi ya kufanya sote kwa ujumla wetu. Moja, ndio hii nawaambia ndugu zangu, taasisi hizi ambazo zingine kazi yao ni kudhibiti. Kudhibiti kwa lugha rahisi, nadhani wengine wakulima tuliotoka mashambani tunajua kuna wale wadudu wanaoharibu mazao, huwa tunawadhibiti. Kudhibiti ni kuua.
Sasa kama tukienda na element na mawazo ya kudhibiti, maana yake tunataka kuua biashara za hao watu. Sasa hili neno halifai. Neno mzuri, mimi sio Mswahili, lakini regulatory authorities nadhani taasisi za urekebu, kusaidia, kurekebu ni kufacilitate, kusaidia hawa biashara zikue. Kwa hiyo taasisi zetu za urekebu, regulatory authorities au wenyewe mnaitwa kudhibiti, tuwasaidie hawa wafanyabiashara wakue. Wakikua maana yake mitaji yao itakuwa mikubwa. Kama mtu alikuwa na milioni 1, maana yake kama analipa asilimia 18, maana yake ni shilingi 18,000, akiwa na zaidi analipa zaidi na zaidi. Tuwasaidie wakue, tusiwadhibiti, tusiwaue. Lakini na taasisi nyingine zote tusaidie kukua kwa biashara. Lakini pili, sisi kama serikali kwa ujumla tunafanya mapitio na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara ili na ninyi muwe na nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri. Tatu ni upande wetu sisi wafanyabiashara, kwa sababu katika hili la kuona namna gani tunapanua wigo wa walipa kodi ni letu sote. Tutafanya hivyo kama tutarasimisha biashara zetu zote. Kamishna wa TRA aliongea kidogo kwa mbali, lakini ni ukweli. Kuna wengine sasa wameanza kuwa wanawapa wamachinga, si ndio? Anasema mimi siuzi, lakini tayari ana mtu wake pale nje ndiye anauza ambaye halipi kodi. Sasa hii si sawa. Na niwaambieni ndugu zangu, kwa hiyo sisi sasa tuko karibu milioni 62. Kutoka katika 62 kwa sensa za mwaka 2022, maana yake tunaweza kusema tukitoa watoto, wazee, walemavu wenye ambao hawawezi kufanya kazi, wanafunzi na kadhalika, tunaweza kupata tukabaki ambao tunazalisha labda milioni 30. Milioni 30 na kitu, tukasema hawa sio wazalishaji. Lakini takwimu, kamishna wa TRA utaniambia, mtanirekebisha, takwimu za walipa kodi nadhani haizidi hata milioni 3. Sasa hatuwezi kwenda tukajenga taifa tukatoa huduma zote zinazotakiwa kwa walipa kodi chini ya 1% ya tunaotakiwa. Maana kama milioni 30 tunatakiwa tulipe kodi, afu wanaolipa kodi hawazidi milioni 3, maana yake barabara, maji, elimu, hospitali na kadhalika zinalipwa na sisi wachache, na nini ndio sisi tuko hapa. Wengine wote hatujarasimisha biashara. Haiwezekani ndugu zangu kuendelea, hata kupunguza hizo viwango haiwezekani. Tunachotaka tufanye moja, kwanza tuhakikishe wote tunajitahidi kurasimisha biashara zetu, na hii itawezekana kama sisi taasisi za urekebu, taasisi za udhibiti na wengine wote na mamlaka za serikali za mikoa na halmashauri tunaelewana hili ambalo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu anasema, kurekebisha, kuweka mazingira wezeshi ili hawa waweze kurasimisha biashara zao, na hiyo sasa ndio itaongeza tax base na itapunguza sasa viwango vya kulipa kodi. Tutaongeza wigo wa walipa kodi, halafu ndio tupunguze viwango vya kulipa kodi. Tusaidiane. Na amesema vyema sana kamishina, kwa nini turuhusu? Kwa nini wewe wachache uumie kwa kuwaruhusu wengine kukwepa kodi? Ndugu zangu, naomba sana tusaidiane. Lakini katika hilo sasa lazima tuhakikishe, moja, tayari hatua mbalimbali zinaweza kuchukuliwa. Moja, kwamba tuambizane ukweli kwamba tusipotoa risiti, na bahati nzuri kwenye VAT, value added tax, anayelipa ni mteja wa mwisho. Wewe ni mkusanyaji tu, wewe una kodi zako nyingine. Kama nakosea kamishna utaniambia. Sasa wewe unakusanya kwa niaba ya serikali, lakini unataka kubaki nayo kwa kutokutoa risiti. Hii si sawa, ni kosa kubwa, na hata sisi wengine ambao tuna imani zetu nadhani hairuhusu, kwa sababu ni fedha ambayo amelipa yule mtu wa mwisho, mlaji wa mwisho, wewe ndio unachukua badala yake. Na ndio maana amesema kamishna, maboresho yanayofanyika unapokuwa upande wa pili Tanzania Zanzibar, ukija huku wakiboresha mifumo, manake ile ambayo imezidi unarejeshewa, kwa sababu ulikusanya kwa niaba ya serikali na serikali itakurejeshea. Kwa ndugu zangu, tutoe risiti ili kuhakikisha fedha za serikali zinapatikana. Ndugu zangu, leo ilikuwa ni siku moja Muhimu ambayo na mimi niseme katika vitu ambavyo tunaendelea kuvifanyia kazi ni kuwasikiliza wafanyabiashara ili tutatue changamoto zetu. Kama nilivyosema, nimepita mipakani huko, kuna changamoto nyingi sana. Moja, wenzetu wa TRA wanajua hatujaweza kupata kuwa na ofisi nyingi katika mipaka yetu yote. Mimi nimezunguka huko. Kwa mfano kutoka pale Namanga mpaka Tarakea mpaka Holili, kutoka Namanga mpaka Tarakea wanasema kuna vipenyo au njia za panya zaidi ya 370 ambazo manake zote hizi zinaingiza bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi, lakini zinazoenda kuua biashara zetu sisi. Nitawaambia kwa nini. Moja, mtu anayeingiza bidhaa bila kulipia kodi, ndio huyo mheshimiwa kamishna amesema wanaleta ushindani usio wa haki, unfair competition, kwa sababu wewe utakuwa umelipa kodi, yeye hajalipa kodi. Kwa hiyo kitu cha kuuza shilingi 10 yeye atauza shilingi 2, hana hasara kwa sababu hajalipa kodi. Na sisi tunawajua na tunaelewa, lazima tusaidiane kusema. Lakini la pili, bidhaa hizo nyingine zinazoingizwa katika njia hizo za panya ni zile ambazo sisi tunaweza kuzalisha ndani au viwanda vyetu vina uwezo wa kuzalisha. Sasa maana yake tunaviua viwanda vyetu vya ndani, vinakuwa sio shindani. Lakini tatu, viwanda vyetu ambavyo vinaweza kuzalisha bidhaa hizo vinatoa ajira kwa watoto wetu kwetu. Maana yake sasa haviwezi kuzalisha, ajira hizo zinapelekwa huko. Lakini zaidi kuna mapato mengine mengi, pay as you earn na kadhalika na kadhalika, ambavyo vyote hivi vitapotea kwa sababu ya kuingiza kwenye njia zisizo rasmi. Nini wito wangu, na nimekuwa nikisema hivi: moja, tushirikiane sote wafanyabiashara, lakini na halmashauri tulioko huko mipakani. Nimesema tuone namna gani ya kushirikiana na TRA na afisa forodha, tuanze kuwasaidia kutoa elimu kwa hawa wafanyabiashara ambao wanapitisha kwenye vipenyo hivyo njia za panya ambazo sio rasmi, kwa sababu athari zake zote tunazielewa na zote tunamuona, kwa sababu hata lile swala la vitenge na kanga sisi wenyewe ndio tulikuwa tunapita huko kwingine, halafu tunaingia kwenye njia hizo hizo kuja kuumiza soko la ndani. Sasa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshafanyia kazi, amepunguza ili sisi tuingize kwa raha na tushindane hapa. Kamishna amesema na kwenye risala yenu mmesema. Maana yake ni nini? Tunataka tuendelee kurasimisha hata haya maeneo ya kuingiza biashara, vipenyo hivyo viwe rasmi. Hivi vitatusaidia kupunguza au kukuza biashara zetu za ndani ili ziweze kuwa shindani. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha tunaanza kurasimisha kidogo kidogo mipaka yetu hii. Kamishna tayari yuko hapa, tusaidiane na afisa forodha kule, tuanze kuona namna gani tunarasimisha vipenyo hivyo ambavyo vingine vinajulikana na kuwaambia wale watu athari hizi ambazo ni mbaya kwa taifa letu. Lakini pia wakati mwingine wafanyabiashara hawaelewi kupita kwenye njia za panya unaweza kuwa gharama kubwa zaidi kuliko ungepita kwenye njia sahihi ambayo ni unapita kwenye mipaka yetu. Moja, kwanza utakodi watu wale ambao unawalipa kwa gharama kubwa, kwa sababu lazima kimbiza kimbiza eza usiku, lakini unakosa hata usingizi wa kukaa na familia yako, hiyo ni gharama. Lakini pili, ukikamatwa faini yake ni kubwa. Lakini humo porini wakati mwingine unaweza kugongwa hata na nyoka, kutumbukia kwenye mito, mamba na kadhalika. Zote hizi ni gharama ambazo wakati mwingine ungepita njia rahisi, huku kwa kuvusha kwenye njia hizo zisizo rasmi unatumia zaidi ya 100,000, wakati hapo ungelipa 50,000 20,000 ukapita salama na ukaweza kufanya biashara yako mzuri. Kwa moja, tunataka elimu zaidi itolewe kwa wafanyabiashara wetu, kwa sababu hata leo nimeona hapa, nilikuwa namwambia kamishina, bado wetu wengi hawaelewi mfumo huu. Mwingine anasema wenzetu haoni, hajui tofauti ya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo kumbe kuna elimu inatakiwa kutolewa zaidi ili kuelewa tofauti hizi, lakini pia faida za kulazimisha biashara zetu. Lakini ndugu zangu, katika vitu ambavyo tunatakiwa kuendelea kufanya pamoja ni kushirikiana kuhakikisha, moja, tunapunguza kukwepa kulipa kodi. Kwa kweli hili lazima niseme ukweli, tulipe kodi, lazima tulipe kodi Kwa maendeleo yetu, lakini ili tuweze pia kuwasaidia, kuwasimamia zaidi kama serikali. Ndugu zangu, faida ya mkutano huu wa 10 wa namna yake, tuko na heshima kubwa ya mkuu wa taasisi, Commissioner General yuko hapa. Maana yake yote ambayo tunasema tunajadili na amesema atakuwepo hapa kusikiliza, maana yake yanachukuliwa na watendaji. Mkuu ambaye ndiye anayesimamia changamoto ya uadilifu kwa wachache, kama alivyosema tayari ameshaanza kuchukua hatua, lakini pia na serikali na maeneo mengine kote tunafanya hivyo. Wale ambao sio waadilifu tumekuwa tukichukua hatua ili kuhakikisha tunawasaidia wafanyabiashara na kukua kwa uchumi wetu. Ndugu zangu wafanyabiashara, nimalize hotuba yangu kwa kusema maneno machache. Moja, niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwasikiliza kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na kushirikiana nanyi katika kuendelea kuzitatua au kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali ambazo chache mmezitaja. Lakini nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwapongeza sana uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwahudumia Watanzania. Kwa sababu kama nilivyosema, kodi zenu ninyi ndizo ambazo zinajenga mabarabara, sekta ya afya, mashule na kadhalika na kadhalika. Mnafanya kazi kubwa ya kuwahudumia Watanzania zaidi ya milioni 62. Asanteni sana na mjipongeze, na mimi nawapongeza sana. Lakini pia niwapongezeni sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu wa 10 ambao kwa kweli kama walivyosema wenyewe umekuwa ni wa aina yake. Moja, mtoza ushuru mwenyewe naye amechangia. Niwapongeze sana wadhamini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.